Wachezaji wangu wote, sio mchezaji mmoja. Mimi napenda wachezaji wangu wote kwa sababu hakuna anaokosea. Wote wanafanya michezo na wote wachezaji. Siwezi kusema nampenda Mayele, timu kaibeba mgongoni. Akishinda Mayele sawa, kashinda Juma Shabani sawa, kashinda Saido, tunachoomba. Kwa hiyo mimi yani niko rohoni mwangu niko safi. Na naipenda Yanga katika kangu natoka mbali mia sana.
Sawa, tuanzie hapo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa jina maarufu Nyalibonga, mkazi wa Kimanzichana.
Kutoka Kimanzichana mpaka Taifa.
Natoka Kimanzichana mpaka Taifa.
Mechi inaisha saa 3 kasoro saa 3 hivi. Usafiri unapatikana
Mimi napata usafiri kwa saa 4 nipo kanisani, nachukua gari mpaka Kimanzichana saa 6. Sina tabu.
mpaka saa 6 wala upati shida yani tu.
Mimi nyumbani kwangu na siku zote naangalia mechi huko.
Unakuja huku.
Yaani hata mechi leo nikosa Taifa hamna.
Unakuja na mzee mwenyewe au
Nakuja mwenyewe na Kimanzichana tuna timu akinaona hawako vizuri, mimi michezo naipenda sana. Kwa hiyo nakuja mwenyewe siku zote. Natoka Kimanzichana mpaka Taifa.
mzee anakuruhusu?
Mume wangu usiseme, mume wangu yeye anaipenda Yanga mpaka anaumwa, nimwache tu anakata tiketi saizi anatengeneza hesabu anakuja.
Kwa wote mtakuwepo hapo.
Yaani sisi timu yetu moja, mimi nikwambia nilikuwa Simba piu, lakini mume wangu Yanga. Naona mmoja akishinda ndio tulikuwa tuna maelewano. Mimi mume namtaka, nimerudi kama Manara.
Kwa hiyo umerudi Yanga kwa sababu ya mume wako.
Yaani kama Manara nimerudi, yaani kwa sababu mume wangu naona tutagombana kwa ajili gani? Nimerudi na ndo naipenda kuliko hata Simba zamani.
Yanga imekuingia damuni.
Yaani imeniingia hapa ninaoma na panado, lakini si rahisi. Nimekuja.
Nakwenda kucheza leo. Matumaini vipi hapo?
Matumaini tatu.
Unakwenda kushinda 3?
Tatu tu zinatosha, zisizidi.
Nani watakwenda kufunga leo?
Mimi naomba kwanza Juma Shabani anianzie, animalizie Saido, na mwisho hata Sure Boy, sababu nampenda sana mpira wake anavyocheza.
Babu Kaju.
Yaani nampenda paka ninaumwa. Lakini ningekuwa na uwezo kubeba zawadi hata kisamvu shamba kuwaletea ningeleta.
Kwani unashindwaje?
Asiwezi, sijajua nitapataje.
Si wanapatikana?
Kumbe anapatikana. Basi mimi nasema hata huko Mwanza sasa nikabeba hata jogoo kutoka Mkamba, unapajua?
Wanapatikana.
Nanunua Mkamba jogoo na aletea wachezaji.
Kwa Mwanza pia utaenda.
Yaani usiseme msingi pesa tu.
Unajiamini sana. Timu inakupa matumaini.
Yaani nanipa matumaini kabisa 100%. Hii yetu tu.
Kuhusu ubingwa vipi?
Yaani yetu kabisa. Wala usibeti.
Ubingwa?
Yaani ubingwa wetu usibeti.
Katikati pale kama mlianza vibaya hivi.
Tulianza vizuri tukaanza vibaya ndo mchezo. Suluhu mechi tatu haina shida. Lakini simuona hata juzi na Dodoma tulivyoenda. Ni kawaida hata mzazi unabeba mimba hujui utazaa mtoto gani. Unaweza ukamzaa jiwe utamtupa ndo mwanao. Kwa hata sisi tukishindwa ndo kawaida ya mchezo, huwezi kulia.
Mayele ana muda mrefu hajawatetemesha, ujue na nyie mna enjoy sana mkitetema.
Mungu atamjalia tu Mayele atatetema. Na ile timu sio Mayele, timu ya wachezaji wote. Kwa hiyo sio Mayele Mayele, kwa nini jamani? Natakiwa tuwaamini. Na hata Mayele Mayele wale wengine tunaweka kwenye fungu gani?
Kwa wote wafanye kazi.
Wote wafanye kazi, tuione kazi, sio Mayele tu. Hata mtaani ukikaa Mayele Mayele, Mayele sio mwenye timu, wote wana timu yao.
Mapema sana tayari mmekwisha kufika Benjamin Mkapa, maandalizi nini ambacho mna matumaini nacho katika mchezo wa leo dhidi ya Mbeya Kwanza?
Matumaini si pointi 3 tu. Pointi 3 ndo matumaini yetu.
Ndicho mnachokwenda kukitaka. Na nguvu labda pengine wewe kama unavyokitazama kikosi chako unakwenda kukutana na Mbeya Kwanza ambayo haina matokeo mazuri na yenyewe natamani kujishikiza, yani ile kumng'ang'ania mtu ili jinasue.
Si tunampiga arudi kwao tu.
Hicho tu.
Hicho tu.
Mnadhani itakuwa rahisi?
Atusumbue mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana kwetu.
Mbeya Kwanza.
Yeah.
Kwa nini ni mtoto mdogo yani?
Atatusumbuaje sisi watu wazima? Sisi ndo watu wazima katika hii Tanzania. Huyu mkia mwenyewe sisi hatuwezi. Akaje tuweza sisi Mbeya Kwanza?
Nani huyo?
Mkia.
Kia
Si mkia nyuma.
yupi?
Mbeleko FC.
Majina mengi hayo ujue.
Mchawi wa Tanzania.
Timu gani huyo?
Mchawi wa Tanzania.
Timu gani?
Alologa hapo juzi.
Wapi?
Si hapo Chamazi.
Chamazi juzi ilikuwa mechi ya Simba na Azam.
Ndo kaloga hapo, wewe mtaje.
Azam.
Mkia.
Mkia ndo Simba.
Yeah.
Kwa nini mnamuita Mkia?
Si Simba, sasa Simba ana mkia.
Kwa hiyo mmeamua kuondoa mwili wote mmebakisha ule tu.
Yeah, ndo sasa hivi kabakia mkia tu. Mkia tu ndo umebakia sasa hivi. Yaani hata hivi hata siwaoni. Wapo wapi hapo?
Ajaja leo
Yaani hata kwenye, yaani sasa hivi hata kwenye simu sasa hivi FB waoni.
kwenye mitandao.
Sasa hivi tunatamba sisi tu. Sisi ndo tunatamba. Ukiingia kwenye mtandao sasa hivi kijani, njano, nyeusi.
Unahisi nini kinawatambisha sana nyie?
Si tunaweza?
Tunaweza, tuna uwezo, tuna pesa. Kwa kila kitu, kila idara sisi tumetimia.
Watu wanasema mtatamba huko, lakini tarehe 28 mkienda Mwanza kule
ya kukalili hayo ya nyuma. Yeah.
Kwa hiyo mmejipanga kwa ajili ya tarehe 28.
Yaani sisi tumejipanga kwa kila idara, waache waloge. Wafanye wanavyojua ili tunachukua FA, tunachukua ligi kuu.
Hicho tu.
Hicho tu.
Unaambiaje sasa mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga ndo kama hivi tunajitokeza kwa kila idara. Yaani sasa hivi yani paka wenyewe yani wazungu. Yeah, yani sijui nisemeje.
Wanawaheshimu.
Sana.
Kisa
Wewe ushamwona mzungu Simba? Ulimuona wapi mzungu Simba au ulimuona wapi mchina Simba?
wa Yanga yuko wapi?
Wewe Yanga yuko wapi? Kashaingia, washaingia huko.
Walikuwepo hapo?
Tumepiga nao picha sana. Ala, sisi timu yetu ya wasomi baba.
Wao wenzenu hawana.
Yaani jezi tu peke yake. Wewe unafikiri masiala. Wewe kuna mzungu gani anashabikia Simba? Ushamuona mzungu anashabikia Simba? Akajipe maumivu. Yaani si maumivu, matatizo yale.
Kule.
Ala. Yale ni matatizo. Morrison yeye kakimbia.
Kwani Morrison amekimbia kwa sababu ya matatizo? Si yule ana matatizo yake ya kifamilia yule.
Matatizo. Wewe, Morrison akishaona hapo kuna matatizo tu anaanza kuanza mara kajificha, mara kaondoka kwao, mara kakimbilia chooni.
Yeah.
Yuko wapi?
Kwani kipindi kile anaondoka kwenu na nyie kulikuwa na matatizo?
Utani kwetu sisi tulikuwa na matatizo.
Kwa sasa hivi mnakubali hata akirudi.
Sisi tunatamba, tuna hela.
Hata akirudi fresh.
Tuna hela. Wewe. Mimi kwanza Morrison simtaki.
Kisa nini tena?
Simtaki.
Si umesema hamna matatizo?
Mvurugaji. Yaani ni mvurugaji Morrison.
Wewe umesema hakuna matatizo.
Morrison kwanza hatumtaki, atacheza namba 8. Namba 8 atacheza Morrison.
Si winga yule wanamkubali?
Hapana, sisi tuna wachezaji, yani sisi tuna wachezaji kila idara. Na tumetimia. Mchezaji gani pale toka yeye Morrison aingie yeye.
Kwa hiyo engineer na kocha wake jeupe watafute wachezaji wengine.
Yaani sisi, yani kwa Morrison hatumtaki.
Da.
Yaani kile kikosi kipo full. Morrison sisi hatumtaki.
Basi shukrani.
Haya.